Anataka kukinaishwa zaidi kuliko kuamrishwa. Kisitumike kifua zaidi, itumiwe akili zaidi. Angalia, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi kwenye Musnad Imam Ahmad, alipokuja yule kijana akaingia msikitini, Mtume yuko na masahaba zake, akamwambia idhan li fi zina ya Rasulullah, niruhusu mimi nizini, siwezi kujizuia mimi, nipe ruksa nizini. Neno kubwa hili, zina imekatazwa kwenye Qur'ani. Huyu anakuja simama tena anamkabili Mtume, ambia idhan li fi zina, nipe ruhusa nizini. Masahaba wote, shenzi gani huyu, mbona huyu ana adabu? Mtume akaona huyu jamaa atakula kichapo hapa kicheza, akasema udhunuhu ilayhi, msogezeni karibu kwangu. Kila kile akisonga Mtume asema udhunuhu ilayhi, udhunuhu ilayhi, hatta asnada rukbatayhi ila rukbatay nabii sallallahu alaihi wasallam, akaletwa karibu mpaka miguu yake ikashikana ikaegemezwa kwenye magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jitu la penda zinaa, na Mtume alikubalia mpaka miguu yao inakuwa pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia Ibn Mas'ud iqra alayhi wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Mtume aliona huu umri ulionao lazima tucheze na akili yake, tumkinaishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia atadhanhu li ummik, waonaje waruhusu mamako afanyiwe zina? La, fidaka abi ummi, taua mimi. Aha, libintik la, liamatik la, liukhtik la. Mtume amwambia hii zina sawa, tutakuruhusu, lakini waonaje na mwingine azini na mamako? Hakuna. Hakuna. Kila akisema hakuna, ile zina inaanza kuwa mbaya kwenye akili yake, anaichukia, manake anaona huyo mamangu sasa hivi atabebwa, huyo dadangu, huyo binti yangu. Ikafika mahali mpaka yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona ashaelewa huyo. Thumma madha faala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alafu Mtume akafanya nini? Wadaa yadahu sharifa, mkono wake mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam akauweka ala sadri hadha shab, kwenye kifua cha barobaro huyu jipenda zina. Mtume akaweka mkono kifuani akasema, Allahumma ighfir dhanba wa ahsin farja wa tahir qalba, e Mola, msamehe dhambi yake hii na ukisafishe kifua chake kipende mazuri kisipende uchafu, na ulinde uchi wake usiende kwenye zinaa. Jamani, anayemwombea dua ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi limtoke mtu neno tu kwa bahati mbaya, pengine hakukusudia, usikie maradhi atakayoshuka, kafiri huyo, sijui nani huyo. Lakini Mtume hakumkufurisha, alimleta akamkinaisha, akamwonyesha ubaya wa zina ni nini, na baada ya hapo yule akarudi salama, kwa sababu akili ishakubali kuwa zina ni mbaya. Sisi mara nyingi twakemea tu, lakini hatukinaishi mtu, hatumpi neno la kukinaisha. Hali tafahamika, ndio pale atakuwa mzuri kwako. Akiwa chuo kikuu anakuwa kiongozi wa fasadi zote, kwa sababu yeye hakukubali kiakili, alikubali kwa nguvu za baba anazomtendea mwanawe. Tuko pamoja?
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.